Usalama kwa sababu ya mpaka ule wetu wa Enoisian na Nkararo, baina ya Uasin Gishu na Siria Clan. Tunaendelea kuhakikisha ya kwamba kuna usalama. Kafyu inaendelea kama vile tulisema. Askari wangali wako huko wa GSU na regular police. Ni kuhakikisha ya kwamba kwanza hiyo kafyu inadumishwa na pia kuna usalama. Kwa tuliwaambia tutatoa hiyo kafyu wakati kutakuwa na usalama wa kutosha, na hasa wakati watarudisha bunduki. Wiki hii tumepokea bunduki 5 ambazo zimerudishwa wiki hii, na lakini tunasema bado zile bunduki zote ambazo ziko katika mikono ya mwananchi na kwa njia ambao sio ya kisheria, zote ziletwe. Na kwa sababu wao wananchi wanajua pahali hizo bunduki ziko, wakitaka tumalize hii curfew, wakitaka tu waruhusu wawe wanaendelea na shughuli zao kama watu wale wengine, walete hizo bunduki zile zimebaki, kwa sababu hakuna bunduki tutaruhusu iwe na mwananchi bila kibali ya serikali. Kwa hivyo mpira ungali uko mikononi mwao ama upande wao, na niliwaambia hivyo wakati nilienda huko, wakati tulikuwa tunazindua ile division yao mpya, tulipokuwa tunapeleka ACC wa Kereto division. Kwa hivyo msimamo ni huo huo ya kwamba leteni bunduki zile mko nazo zote, alafu baada ya hiyo tutafikiria mambo ya kuondoa curfew. Nafikiri hiyo ndio itakuwa msimamo wetu, lakini tuwashukuru kwa sababu wanaonyesha nia mzuri wakati wanaleta hizo bunduki kama hizo wamelete wiki hii. Hiyo wanaonyesha sasa, wanaonyesha ni kama wanaanza kuwa serious, lakini mambo bado kidogo, hiyo imebaki walete. Wakiendelea namna hiyo, sasa tutaanza kufikiria ombi lao, kwa sababu walipokuwa tunaongea na wao siku hiyo walisema ya kwamba wataleta bunduki ndio tuondoe hiyo masaa ya curfew ambayo imeongezwa juu ya wale wengine ambao wanapoangalia hiyo curfew ile inaenda kuanzia saa 1 mpaka saa 12 kwa sababu ya COVID, lakini yao ililetwa saa 10 mpaka saa 1 kwa sababu hakukuwa na usalama na kwa sababu walikuwa wameanza kuchukua hata bunduki kuanza kupigana. Kwa hivyo wakirudisha hizo bunduki walikuwa wanapigana nazo, basi curfew itaisha.